Asante sana.
Amen.
Sasa tunakwenda kwenye somo letu la leo.
Let's go to our today's lesson and teaching.
Tumuombe Mungu. Baba, uketie mahali pa juu palipoinuka, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Bwana utamalaki mkutano huu.
The Lord who sits at the throne, in Jesus' name, who is alive. God, may you reign in this meeting.
Kwake anayesikia, akiwa hapa Australia, akiwa UK, akiwa USA, akiwa Afrika ama Asia, baraka za Bwana zipenye.
Whoever is hearing, who are in Australia, who are in the UK, who are in the US, those who are in Africa, even in Asia, may the grace of God be upon them.
Bwana ushushe uzima, ushushe maarifa, tupokee kutoka kwako.
May life come unto them. May knowledge come unto them to receive from you.
Kazi za giza, kazi za shetani zishindwe katika jina la Yesu.
The works of the devil, all the works of the evil one, it has no power in Jesus' name.
Tuseme wote big amen.
Let's say a big amen, everyone.
Letu lina kichwa,
The theme of our lesson today,
somo letu lina kichwa kinachosema shoka liko mlangoni.
the theme is, all right, the axle is on the door.
No, yeah, there you are. All right.
Amen.
Shoka liko mlangoni
The axle is on the door.
ndiyo kichwa cha somo letu. Nisikilize vizuri.
That's the theme of our sermon today.
Tunasoma kitabu cha Luka
We're going to read the book of Luke,
sura ya 3.
Luke chapter 3.
Tutasoma mstari wa 7
We're going to read from verse 7.
mpaka mstari wa 14.
From verse 7 to 14.
Tunasoma Luka sura ya 3 7-14.
Ndio.
Basi aliwaambia makutano ya wale waliomwendea ili awabatize, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? 8. Basi tuone, basi toeni matunda yapatanayo na toba, wala msianze kusema mioyoni mwenu, tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba katika mawe haya Mungu aweza kumwinulia Ibrahimu watoto. 9. Na sasa hivi shoka imekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri ukatwa na kutupwa motoni. 10. Makutano wakamuuliza, tufanye nini basi? Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo. 12. Watoza ushuru nao wakaja kubatizwa, wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini sisi? 13. Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. 14. Askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msidhulumu mtu wala msishitaki kwa uongo, tena mtoshewe na mshahara wenu.
Amina.
Amen.
Na Mungu atubariki.
God bless you.
Ndio, tunaona katika maandiko wakati wa Yohana
We see from the word here, the time of John,
walikuja watu wanahitaji kubatizwa.
as people from Bethany came to be baptized.
Hawakuja tu kubatizwa moja kwa moja, ilibidi wamuulize Yohana, sifa za ubatizo ni zipi?
Did not just come, they had to ask John, what are the pressure for being baptized?
Mimi naweza kubatizwa?
What are the requirements to be baptized?
Na Yohana akawa anawapa sifa,
And John was able to give them
zaeni matunda yapasayo toba.
to bear good fruits that are worthy.
Number 1.
Number one.
Namba mbili, akawaambia wale watoza ushuru, amina, kwamba nao wakaja kubatizwa, wana haki wote kuingia mbinguni.
The second thing, he told the publicans, Amen, that when they come, they have the right to come.
Wakauliza, na sisi tufanye nini?
He said, what should we do?
Msitoze zaidi ya mlivyoamriwa.
You should not tell people to give what's supposed to give, more than what's supposed to give.
Amina.
Amen.
Watoza wakaja askari wakamuuliza, na sisi je?
And there came soldiers. He said, and what about us?
Akamwambia, ninyi nanyi msimshtaki mtu kwa uongo, toshwe na mishahara yenu.
He told them, you too, don't accuse anyone falsely. Be satisfied by what you get, the salaries.
Amina.
Amen.
Hebu tuanze na watu wawili, tuanzie chini wakati tunapanda juu.
Let's start from the beginning and going up.
Askari
The soldiers,
wanapaswa kufanya nini? Hebu niulize swali.
what are they supposed to do, the soldiers?
Nataka unyoshe mkono, nataka uangalie ufahamu na uelewa ulioko hapa, ili nijue nazungumza na watu wa aina gani.
I want us to understand, to know who we are here.
Pastor hapa, kaka pale mwenye mtoto,
Soldiers, what are they supposed to do?
watoshwe na mishahara yao.
They should get satisfied by what they get.
Cha pili,
The second one,
wasishtaki mtu kwa uongo.
they should not accuse anyone falsely.
There you are. Wasishtaki mtu kwa
Should not accuse anyone falsely.
mambo mawili waliambiwa.
Two things.
Huku nchi za Ulaya
Here in abroad,
askari wanatekeleza agizo hili,
our soldiers really work on this.
wanatoshwa na mishahara yao, wanalipwa vizuri.
They get satisfied by their salaries. They get good payment.
Ukienda Amerika, nchi nyingi za Ulaya, huwezi kutoa rushwa, huwezi kuzungumza na askari kwa kumuonga wachache.
When you go in the US, in these countries, you can't give bribe. You can't talk to the soldier by bribing them.
Ni kweli sio kweli?
Is it true, really?
Kwa hiyo kama ni fine ni fine.
So if it's a fine, it's a fine.
Amina. Huwezi kusema tuongee pembeni, hata kusikiliza.
Amen. You can talk, let's talk.
Ama ukifanya hivyo basi utaongezewa kosa lingine.
And if you do that, they will add more fine on you.
Ni kweli sio kweli?
Is it true?
Lakini nchi kama za kwetu Afrika,
But in our countries, somewhere in our countries, most of soldiers, their salary is not enough.
askari wengi mishahara haiwatoshi. Ni kama ilivyokuwa wakati wa John wa Yohana.
At the time of John,
Tatizo la askari nyakati za Yohana na leo huko Afrika zinafanana.
the issues were the same as it is in Africa now.
Askari wa kule walikuwa watoshi na mishahara.
They were not satisfied by their salaries.
Uende Tanzania, uende Kenya, uende Nigeria, uende Burundi, kokote nimezunguka, wanahitaji pesa.
Go to Tanzania, go to Kenya, go to Niger, go to Burundi. Wherever I've gone, they need something.
Wakati nasafiri kwenda Kenya, nikiwa kule Eldoret, watu wanafahamu nimepita Eldoret, askari walisimamisha, kosa hakuna.
When you travel to Kenya, when I was in Eldoret, and they told me to pull over. There's no any issue on my car.
Wakamwambia, bwana askofu, kama Magufuli hapokei rushwa, sisi tunapokea rushwa.
Said Bishop, if Magufuli is not receiving bribe, we are receiving it.
Kwa hiyo usipite hapa bila kuacha chochote.
So don't bypass us without leaving anything.
Kwa hiyo uangalie angalie huko mfukoni.
And they checked on my.
Wakanieleza moja kwa moja.
They told me honestly, you can't pass without leaving anything
Kwa sikuweza kupita mpaka ni wapi chochote. Mshahara hautoshi.
because the salary is not enough.
Amina.
Amina.
Mshahara ufanye nini?
The salary is not.
Ndio kosa lao kubwa askari.
That's the big issue they got.
Wanataka kuokoka, lakini wanasema mshahara wetu sisi hautoshi.
They want to get saved. But they say the salary is not enough.
Ili tuishi vizuri lazima tupokee rushwa.
But we can live very well. We need to get some bribe.
Ili watoto wale lazima tupokee rushwa.
For our children to eat and sleep, we need to get something.
Ili na sisi tununue magari lazima tupokee rushwa.
For us to buy cars, we need to get some bribe.
Lakini wanaotaka wokovu,
But those who want they want salvation too.
lakini kuna beria ya rushwa.
But there is a barrier for bribing.
Amina. Yohana akamwambia, nyinyi msipokee rushwa.
John told them, don't take it, the bribe.
Askari akiokoka inabidi jambo la kwanza asipokee rushwa, atoshwe na mshahara wake.
When a soldier gets saved, they have not to, they must get satisfied by their bribe, by their salary, sorry.
Amina. Sasa ukiokoka kama askari unafundishwa namna gani ya kuongeza kipato chako tofauti na rushwa.
When you get saved, you need to learn this.
Lakini Ulaya askari wanatekeleza agizo hili, hawapokei rushwa.
But in abroad, our soldiers are getting it, so they're getting paid very well.
Amina, kwa sababu wanalipwa vizuri.
Amen.
There you are.
Because they are okay.
Twende watoza ushuru.
Let's go to the publicans.
Watoza ushuru waliambiwaje?
Publicans were told what?
Wasitoze zaidi walivyoamriwa.
They should not accuse and take it forcefully more than supposed.
TRA hapo huko kuna TRA, kuna URA, kuna KRA, kuna vitu vya namna hiyo.
There are so many insurances there.
Amina.
Amen.
Huku ukija Ulaya ni hivyo hivyo, hata kama uje na dagaa, samaki ziko contaminated,
When you come here, even if you come with the dagaa,
wanakuzuia kule mapema.
they make sure they get hold of you there.
Haijalishi umekuja na container la dagaa la samaki.
Even if you come with a container of fish and all this, amen.
Amina. Kama iko contaminated,
If it's contaminated,
Hawakuruhusu kuingia.
They can't allow you to get in.
Hata ukiwaambia jamani, na kitu kidogo mnisaidie, mzigo wangu unaangamia, nimeweka milioni kadhaa hapa, naomba mnisaidie, nimeweka dola kadhaa hapa, jamani mnisaidie.
Even if they say, I have some little top up. My cargo is coming in here. Please help me to get this in. I put some money here. Please help me.
Watakusikiliza?
They will hear you?
Hawatakusikiliza.
No, they will not hear you.
Dada moja kutoka Belgium alikwenda Kigoma, akaleta Tanzania, akaleta mzigo wa dagaa.
Someone from Belgium, she went to Tanzania and bring from and go to the airport.
Alipofika airport kule unaandika umekuja na nini, kila kitu.
You have to check in and write what you bring.
Hata sasa hivi Amerika wamebadilika. Zamani ulikuwa unaingia, lakini Amerika wamebadilika, kila kitu lazima mabegi yote yanapitiwa na mbwa.
Here in America, that's changed. They have changed. You have to go through the checkup and
Una dagaa, una maharage, una vitu gani, unaandika.
you have all this, you have to write it.
Sasa kufanya hadithi kuwa fupi,
To make it short,
wakamkamata na mzigo wa dagaa,
they took her.
ameweka hela yake yote hapo.
She has put all her money there.
Walichofanya, walimtupa baharini.
They throw the fish in the...
Alilia kutoka siku hiyo amefilisika.
From that day, she really went on a very high loss.
Anasema, baba askofu, sina kitu,
Said, as a bishop, I have nothing.
nimekolapse kila kitu.
Everything is done for me.
Amina. Hawapokei.
They are not receiving.
Ukienda Afrika,
When you go to our countries, in Tanzania, DRC too, Uganda,
Tanzania, Kongo, Uganda, ukija na mchele mbovu kutoka Thailand, ukija na vitu vibovu, wako baadhi ya watu sio waaminifu, wanakupitisha.
when you get your rice, that is, we come with fake things from different countries. There are people are not faithful there. They just allow you to get in.
Ukiwapa hela tu wanakuambia nenda.
When you just give them money, they allow you to go.
Wao wanafaidika wachache,
They receive and get happy with what they receive.
wa Afrika wengi wanaathirika.
Some other Africans really get harmed by that.
Hiyo ni tabia ya kwetu huko, haiepukiki kwa Afrika.
That's what we are living in there.
Uwe Nigeria ni hivyo, wana bandari za kila mahali, kila mahali wanapitisha vitu vibovu.
It's hard really. They have different places they put this.
Kweli sio kweli?
Sure or not? True.
Lakini ukija Ulaya, ili neno msitoze zaidi mlivyoamriwa, wako sawa sawa.
When you come here and abroad, this is what really is in truth.
Afrika imekuwa ngumu mpaka leo.
In our countries, really, it's still hard.
Sasa ukitaka kuokoka TRA ama nini mtoza ushuru, unatakiwa ulijue hili neno, usitoze zaidi ulivyo.
If you want to get saved there, you must know this word. Don't receive falsely whatever.
Dhambi ya watoza ushuru na polisi zinafanana, wote ni rushwa,
The publicans and the police, whatever the things they do, the same.
according to the Bible.
According to the Bible, the things they do.
Amina.
Amen.
Sasa twende juu.
And now, let's go up.
Amina.
Amen.
Yohana akawaambia, zaeni matunda yapasayo toba.
John told them, and bear good fruits.
Au ni general, ni Wakristo wote.
All Christians,
Zaeni matunda yapasayo.
bear good fruit.
Msiseme mimi ni wa Mungu, mimi ni wa Yesu.
Don't say, I belong to Christ, I belong to God.
Msiseme Bwana asifiwe.
Don't say only, I'm not saying, praise the Lord.
Amina.
Amen.
Mungu anachotaka ni matunda.
God wants the fruits.
Hebu twende tunyumbulishe hili swali.
Let's put it in conclusion.
Mwanaume akioa mke,
When a man marries a woman,
anachohitaji kwa mke
what they want from the woman, it's not only cooking.
sio kupika, sio kufagia nyumba, sio kutandika kitanda.
It's not only taking care of the house. It's not only spreading the bread.
Anahitaji family.
The man needs familiar.
Amina.
Amen.
Anahitaji family.
The man needs familiar.
Kwa hiyo anaoa mwanamke ili aongeze familia.
So the man marries the wife to increase his family.
Wazazi wake, dada zake, ndugu zake wanamtegemea yule mwanamke awaongezee familia.
His parents, sisters, his brothers, they depend on this woman to increase our family.
Na kama ukienda pale auzae,
If you go there, you don't bear fruits, you really become in trouble.
unapata tabu sana. Wazazi watakusumbua,
The parents see you as a problem here.
mawifi zako watakusumbua, ndugu zako watakusumbua.
All your in-laws feel like you are a problem here.
Wanahitaji nini?
What they need, they want a child.
Mtoto. Mume atakusumbua, anahitaji nini?
Even the husband will disturb you. They want what? A child.
Mtoto. Unaweza kuwa unajua kupika vizuri, unaweza kuwa unajua kufagia vizuri,
You may know how to cook good food. You may know how to make the house look neat.
lakini bila mtoto ndoa inakushinda,
Without a child, the marriage won't be there.
au utaishi kwa tabu.
You live in so much trouble.
Amina.
Amina.
Wanawake wasiozaa hapa, kama mpo au unanisikia,
The ladies who are not bearing children, they can hear me and understand me without others, more than others.
nanielewa vizuri kuliko mtu mwingine yoyote. Sisi kama wazazi Tukitoa vijana wetu wasipozaa,
We as parents, when we give our children, our sons, without giving children, we tell them to leave those women to marry other women
tunawalazimisha waache wale wanawake waoe wengine bila kujali kwamba wanamkosea Mungu au la.
without fearing they are against God or anything else.
Sisi tunalazimisha, mwanamke gani huyo?
Ask you, who is that woman?
Sisi mnaonisikia hapa kwenye TV, mnamwambia mwanamke gani huyo ambaye azae?
Even those ones hearing from the TV. You say, which woman is this who's not bring children?
Mwache
Leave her
mpaka azae mtoto.
until she gives birth.
Wanawake, mabinti zetu wakiolewa,
Our daughters, when they get married,
kila saa tunauliza, mwaka ukiisha, halo,
every time we keep on asking. When the year goes, hello, for sure, is everything okay there?
mambo yakoje? Mama bado.
Say, no, not yet, mommy. Oh, what's what happening?
Kuna nini kwani? Ngoja subiri mwaka huu,
We are waiting for this year. When the year goes, 2 years.
ikipita miaka miwili simu tena, halo, mambo yakoje?
Hey, also called, hello, what's happening there?
Bado. Oh.
Oh, no, not yet.
Mume yuko sawa sawa,
Is the man okay?
mnakutana kweli?
Are you meeting?
Anaanza kumfundisha siku za hatari, siku za kukutana, siku ambazo sio za kawaida.
And continue teaching. The hard days and good days to meet. Good days to meet.
Jitahidi,
As they learn on it.
jitahidi mwanangu.
But try, try.
Mwaka wa 5 mama hana furaha kabisa.
The fifth year, the mother is like not happy really.
Anaweza kutoka state moja kwenda kumsaidia.
She can even leave the house and go and check on the daughter.
Twende kwa mganga kienyeji, twende tutafute maji na mafuta, twende tutafute vitu hivi na hivi.
Let's go and see the witch. Let's go and see the sorcerers and let's look for oil and water and all these things.
Tutahangaika naye
We go different places until they bear children.
mpaka azae. Ni kweli sio kweli?
Is it true really?
Tutahangaika naye, tutakosa furaha.
We have to go in different places. We lack joy.
Akizaa, aloma tayari.
When they give birth and deliver, Mom, hello. Ah, for sure it's okay. Yeah, they celebrate.
Oh, mama anafurahi kwamba sasa mtoto wangu ameolewa kweli.
The mother feels happy, my daughter. Now she has gotten married for sure.
Ni kweli?
Is it true?
Akizaa, mama mkwe anakuja.
When they deliver, the mother-in-law comes.
Wanaleta zawadi, wanaweka hapo, wanamsherekea.
They bring gifts. They put it there. And they celebrate.
Ndani ya nyumba kunakuwa na amani.
In the house, there is peace.
Mume anamuita mke wake dear, sweetie, my carpet.
And the husband will call the dear, sweetie, all those good names. Oh, that's good one too.
Amina.
Amina. The church is happy.
Na wanafurahia. Aliyeleta furaha ni nani?
Who brought the joy in the house?
Nauliza, mnijibu, aliyeleta furaha ni nani?
Who brought the joy in the house? The child.
Mtoto.
The child.
Akikosekana mtoto hakuna furaha.
When the child is not there, there's no full joy.
Ni kweli?
Is it true?
Sasa Yohana anaposema zaeni matunda
Now, when John said bear fruits,
ni kama hivi ninavyozungumza.
I'm also speaking of the same.
Ukiokoka, Mungu anataka matunda yapatanayo na toba.
When you get saved, God wants you to bear fruits that are worthy.
Mungu afurahii Mkristo ambaye yumo kanisani tu
God is not happy. But the Christian who's just in the church, he's not bearing fruits.
hana matunda yoyote, hana matunda yoyote, yumo kanisani, ni mlevi, ni mwasherati,
He's not bearing fruits. He's just in the church. He is a drunkard. He is a fornicator.
anatembea na vijana kwenye kwaya.
He is jumping from this to this.
Kazi yake ni kuja kanisani kutazama kijana, kutazama msichana.
He's come to church to check on the men, to look at the girls.
Yule dada amecheza vizuri, yule dada ni mweupe, yule dada ana mguu mzuri, yule dada amevaa vizuri.
And that sister is dancing well. That sister is beautiful. She has good legs. She's dressed so well.
Wakitoka nje ya kanisa anamapproach.
When they move out of the church, then the guy takes the steps
Amina. Anamtongoza ndani ya kanisa hilo.
in the church.
Ndani ya kanisa hilo hilo.
In the church.
Kwa hiyo wanakuja kanisani kuharibu kazi ya Mungu,
So they come to church to show the work of God.
na wachungaji tumekaa tu tunamwambia wanaenda kwenye kwaya, msichana na mvulana,
And the pastor will just sit there. They're just going to choir. The young men and the young ladies.
watakachotoa huko kwenye kwaya, Bwana amekunipa.
What are they bringing from the choir? God is going to pay you.
Watasema Mungu amenipa huyu.
God has given me this.
Watafanya uasherati ndani ya kanisa.
They will do a lot in the church in fornication.
Kwa hiyo unapoona watu wako mbele hapo wanacheza, mchezee Bwana.
We see them dancing, dancing here.
Yuko mtu anaangalia kiuno kinakatika vipi,
There's someone who's checking on the waists.
yuko mwingine anaangalia kifua.
Someone is checking on the dashboard.
Na akina dada
Others are looking, and our sisters too.
nao wanajua kubana nguo za kubana maumbo yao.
They have to make sure they put on what is Very tight.
Wanajua hapa mbele ndio mahali pa kuchaguliwa.
They see here is the place to be seen.
Wanawakosesha vijana kanisani.
And they make our young men left the church.
Biblia inasema kila mtu aliyeokoka avae mavazi ya kujistiri.
Bible says whoever is saved, they should put on what is worthy.
Usionyeshe uchi wako.
Don't put out your privacy.
Mavazi ni ya kuficha uchi.
What you put on is to hide the privacy that you have.
Amina.
Amina.
Leo kanisa watu wanavaa nguo wanaonyesha matiti yao.
Today, but are giving, oh my goodness.
Anavaa nguo transparent, akiweka nguo ya ndani ya nje haiangalii tena.
And they put on clothes that are very transparent. Whatever is inside is being seen from outside.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Praise God.
Hapana, tunawakosesha watu wa Mungu.
Hallelujah. We are making people go out of God.
Mavazi ni ya kuficha uchi.
Let's put on clothes that are hiding what you have inside.
Amina.
Amina.
Mavazi ni ya,
The clothes are for hiding.
tunajua wote ya kwamba Mungu alimwambia Adamu, nitakushonea nguo, nitakushonea mavazi ya kuficha uchi.
All of us know Adam was told by God, I'll give you clothes, I'm going to make you hide all this.
Mtu aliyeokoka anapaswa tofautiane na asiyeokoka.
Whoever is saved, they must be different from those ones who are not saved.
Lazima mtofautiane.
They must be different. There must be difference.
Huwezi ukavaa kama anavyovaa yeye.
You should not put on like the way they are putting on.
Huwezi ukasema kama anavyosema yeye.
You can't say like the way they say.
Huwezi ukaomba kama anavyoomba yeye.
You can't pray by the way as the way they pray.
Mtu asiyeokoka anasema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Those who are saved, this one the name of the Father, Amen, and they go.
Amina. Amemaliza, ndio maombi yake.
That's their prayer.
Aliyeokoka huwezi ukawa hivi tena.
Those who are saved, don't go.
Maombi yetu yanatofautiana.
The prayers have to be different.
Sisi tukisimama, Baba, katika jina la Yesu aliye hai, tunafunika damu yako mahali hapa, uwezo wako ushuke mahali hapa.
When we start in the name of Jesus is alive, we cover the blood here. We shoot the power come down here.
Tunamuita Yesu aliye hai.
We are talking of Christ is alive.
Tunatofautiana kwenye maombi.
We are different in prayers.
Tunapaswa tofautiana kwenye mavazi pia.
You must be different even by what you put on.
Kama mtu anavaa kikahaba, aliyeokoka sivaa hivyo.
If they put on like harlots, let them, ladies who are don't put on like that.
Usiutamani ulimwengu.
Don't desire the world.
Mungu anataka ulimwengu tutazame sisi.
God wants the world to look up to us.
Tuliookoka leo tunavaa kama wale, tunaishi kama wale.
We are saved today, we are putting on like them. We are living like them.
Hata namna ya kusema, namna ya kuvaa, vijana tubadilike.
Even as we talk, the way we put on the young men, let's change.
Wewe ni mti wa mafuta wa Mungu, wewe ni mlokole.
You are the anointed one of God. You are a
Mwambie asante Mungu. Mwambie kwamba unashukuru kwa yale aliyokutendea. Mwambie unashukuru. Mwambie hauwezi sahau yenye alikutendea. Mwambie hauwezi kusahau. Mwambie asante. Mwambie asante. Mwambie Baba nakuabudu.
Nani kama wewe? Ulinganishe
We worship you, our Lord. You are worthy to be praised.
Lakini naomba Bwana hakuna kingine tufanyalo isipokuwa wewe Bwana. Hakuna lolote Mungu. Tunakuabudu Mungu. Miungu ya dunia hii, miungu ambayo haisemi, hakuna awezaye kulinganishwa na wewe Mungu. Baba, wengi wanaabudu miungu, wengi wanaabudu sanamu siku ya leo, lakini Bwana, sisi tunaabudu Mungu uliye hai, Mungu unayesikia, Mungu unayejibu, Mungu unayetuona mahali hapa tulipo, Mungu unayejua mahitaji yetu, Mungu unayejua haja za mioyo yetu. Bwana, tunakuabudu Mungu, tunasema unastahili, unastahili Yesu, unastahili Bwana. Tazama mioyo ya wana wako, tuko mbele yako Baba, tunaweka wazi mioyo yetu mbele yako, tukisema unastahili kuabudiwa. Mioyo yetu iko wazi mbele yako Baba, mchana wa leo ni maisha yako Baba. Oh, tunakuabudu. Oh Bwana, tunakuabudu, tunakuabudu Bwana, tukisema unastahili. Hakika
Katika jina la Yesu tunaomba. Amen.
Amen, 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 amen.
Worship.
Ndio mahali Mungu anapoketi.
As we are all sing.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na tunataka kubarikiwa
We want to be blessed again
kupitia mahubiri mbalimbali.
through different sermons and preaching.
Na tutaomba
We request
ambapo wenye kuhusika
those ones in charge,
watapitisha kitunga cha sadaka
the offering basket will be passing by
ili kila mtu apate kutoa matoleo yake.
so that everyone can give.
Na kwa hiyo
And so,
tunataka kupokea,
we are going to receive.
tunataka kukaribisha mtumishi wa Mungu.
We are going to welcome the man of God.
Na kabla kukaribisha mtumishi wa Mungu,
Before welcoming the minister,
kwa sababu yeye atatulisha,
because he's going to feed us the food,
lakini mbele tutalisha ile unaita entree. Bwana asifiwe.
but we're going to do the entry.
Amen.
Amen.
Tutakuwa entree kisha tupate malisho baba yao wa malisho.
We will enter
Bwana asifiwe.
and we eat what's supposed.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Na tutakwenda kabisa, tutakaribisha kwaya ya Methodist
We welcome the Wesley Methodist Choir.
itatuburudisha kwa nyimbo mbili,
We're going to praise with two songs.
na baada ya hapo itafuatishwa na kwaya ya Revelation Church,
And after that, we're going to be followed by Revelation Church Choir.
nayo itatuburudisha kwa wimbo mmoja.
They will also praise one song.
Na baada ya hapo tutakwenda kukaribisha mahubiri kupitia mtumishi wa Bwana.
And after that, we're going to welcome the minister and the man of God.
Basi kitunga kikiwa kinapita, basi tunakaribisha kwa hamu kubwa kwa vigelegele na makofi ili.
And so the offering basket pass. Welcome the Gloria Choir. Amen.
niliyowaambia. Sitowaacha kama yatima, bali nitawatumia msaidizi, ndiye Roho Mtakatifu ambaye Baba yenu atamtuma kwenu kwa ajili ya kuwafundisha yote niliyowaambia. Mtazishika amri zangu milele. Yerusalemu kungoja hiyo ahadi. Mtazishika amri zangu milele. Yerusalemu kungoja hiyo ahadi. Nao waliposikia maneno hayo wakaondoka kwenda Yerusalemu kungojea hiyo ahadi. Nao waliposikia maneno hayo wakaondoka kwenda Yerusalemu kungojea hiyo ya Roho Mtakatifu wa Mungu. Ya Roho Mtakatifu wa Mungu. Nao waliposikia maneno hayo wakaondoka kwenda Yerusalemu kungojea hiyo ahadi. Nao waliposikia maneno hayo wakaondoka kwenda Yerusalemu kungojea hiyo ya Roho Mtakatifu wa Mungu. Ya Roho Mtakatifu wa Mungu. Sikiliza habari za Roho. Wanafunzi wa Yesu, Wanafunzi wa Yesu, wakajazwa na Roho, wakajazwa na Roho. Sikiliza habari za Roho. Wanafunzi wa Yesu, Sikiliza habari za Roho. Wanafunzi wa Yesu,
Our youth are going They are going astray in our hands.
Wanaharibika mikononi mwetu. Kwa sababu hakuna mtu wa kuzungumza.
Because there's no one to speak.
Biblia inataka tuseme.
Yesu, mimi nitakufuata, nitakutumikia milele. Yesu, uko mwema kwangu. Yesu, uko mwema kwangu. Nitakufuata, nitakutumikia milele yote. Yesu, uko mwema. Ay, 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 ay. Uko mwema.
Watoto wakati wengine hawana watoto, lakini wewe alikupatia. Haleluya!
Amen.
Kumbuka wakati alikupatia ndoa, wakati wengine hawajapata. Mungu alikupatia kazi wakati wengine hawajapata.
Amen. Amen.
Mwambie Mungu asante.
Amen.
Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi.
Wewe wamfuata Yesu na machafuko, jitakase kwanza ndugu, baraka ni nyuma. Ah, yeah, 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 patience, yeah, yeah, yeah. Kwa nini kutukanisha jina lake Yesu? Yeye asiyeshindwa na jambo lolote. Wewe wamfuata Yesu na machafuko, jitakase kwanza ndugu, baraka ni nyuma. Ah, yeah, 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 patience, yeah, yeah, yeah.
Nimeokoka na furaha.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na hiyo muda mzuri sasa wa kwenda
It's a good time now to hear the word
kulishwa neno kupitia mtumishi wa Mungu ambapo ni mgeni wetu kwa siku ya leo.
through our minister who is our guest today.
Kwa hiyo tunataka kuwajulisha kwamba
We want to inform you that
kuna wale ambapo walikuja. Unajua, mara nyingi tunakuwa katika kizungu, kuna wapo wenye wako na pesa zenye ziko makadi zao hawakuweza kutoa ile sadaka.
some of us are more modern and they are unable to carry their cash.
Hapa tuko na PID
Here we have the Pay ID.
ambapo hii namba mtu anaweza kutia pesa mule
So this number, you can give your offering through that number
na itakuwa mzuri zaidi, utakuwa umebarikiwa.
and shall be good, you'll be blessed.
Kwa hiyo
And so
bila hatutasoma hii namba, tutakwenda ku Shemaso, mtumishi wa Mungu mwenye atahitaji namba atamuita mtumishi wa Mungu kisha atakuwa.
if you need the number, the usher will give it to you and pass it through to you.
Amen. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya. Vigelegele kwa Bwana. Tunafika muda mzuri kwa kukaribisha mtumishi wa Mungu. Karibu, karibu, karibu mtumishi wa Mungu kwa saa hizi.
Welcome, welcome, the minister.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Aha, ndio. Sasa tunamshukuru Bwana
Now we thank God for a very good day He has given us.
kwa siku njema ya leo tena. Tulikuwa hapa jana
We are here yesterday.
na tumesikia neno, tukaombea watu, tukawaambia nenda mthibitishe bibi zenu,
We heard the word and we prayed for people. And we told them, go and testify to others.
na kila mtu angalie alivyokuja,
And everyone see the way they have come to sleep, to eat, to do exercise, and come back today and glorify God.
alale, ale, afanye zoezi, urudi leo tena umpe Mungu tukufu. Biblia inasema katika Luka 17,
The Bible says in Luke 17,
nisomee kama kuna mic hapo,
if your microphone can you read there.
kila mtu asome. Kanisani hatuji kama tunaenda sokoni.
In the church, don't come as if you're going to the market.
Amina.
Amen.
Hata sokoni unaenda na kapu.
Even in the market, you carry a basket.
Ndio. Hata kanisa, hata sokoni tunaenda na kapu.
Even in the market, you carry a basket.
Hata kusafiri unaenda na mbegu.
Even as you travel, you carry your bag.
Huwezi kuja kwenye nyumba ya Mungu huna Biblia.
You can't come in the church without the Bible.
Ni Mkristo aina gani wewe?
Which Christian are you?
Tell your neighbor what kind of Christian you are.
Ambia jirani, wewe ni Mkristo yupi?
Ambaye anakuja kanisani hata Biblia hana.
Who comes to church without even the Bible?
Wewe ni msafiri kweli?
Are you really on the journey?
Yaani una Biblia kabisa, umefunga swala kama tuko msikitini.
You're just here as if you're in the mosque.
Shame to you. Aibu kwako.
Oh, ndio hiyo Kiswahili, aibu kwako. Amen.
Amina.
Amen.
Biblia inasema tuisome.
Bible says you read it.
Kila mtu anapokuja kanisani, including our children,
Hata watoto wetu, you come to church.
tuwafundishe Biblia, tuwanunulie Biblia, tuwalazimishe waje nazo kanisani.
Teach them the word. Let's buy. Let's give them the burden and carry it to the church.
Itaonyesha kwamba kweli unaenda mbinguni.
To show that you're going to heaven.
17, nisomee mstari wa msomee mstari Luka mstari wa 12
Luke 17, from verse 12
mpaka mstari ule wa 18.
up to verse 18.
Nani anisomee? Mwenye mic.
Kiswahili. Mpe maiki pale baba nisomee.
The mic.
Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Luka 17 mstari mdogo wa 12. Ndio hivyo?
Hapana.
Mstari wa ngapi?
Tunaanza mstari, nimesema mstari wa ngapi tunaanza? Wa 12 mpaka 18.
Ndio.
12 to 18.
Luka 17 mstari wa 12 hadi 18. Tunaanza na somo. Na
Weka mic nzuri tafadhali, weka mic nzuri.
alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma wakisimama mbali. 13 Wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. 14 Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika, na mmoja wao alipoona kwamba amepona alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. 16 Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. 17 Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi?
Wako.
18 Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? 19 Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa.
Amina.
Amen.
Hebu niulize kidogo, na darasa la aina gani mchana huu?
Let me ask, which kind of class do I have today?
Swali dogo tu.
Very easy question.
Waliotakaswa walikuwa wangapi?
How many were cleansed?
Walikuwa wangapi?
The same 10.
10. Aliyerudi watatu, wanne,
Who came back? 3 or 2?
mmoja.
Only one.
Wote wamepona.
All of them were healed.
Wakati wanaomba walikuwa wengi,
When they were praying on, they were
wote wanaukoma.
all of them they were men.
Amina. Lakini baada ya kupona alirudi mmoja.
And after being healed, one came back.
Wengine wakaona haya,
And others felt ashamed.
wengine wakaona aibu.
And they felt really shame.
Nisimame mbele za watu niwaambie nilikuwa natoka damu, itakuwa aibu kwangu.
How can they stand before people and tell them I was bleeding? It will be a lot of shame to me.
Niende hapo mbele niseme nilikuwa sina nguvu za kiume.
To go in front, to say that I don't have all the strength of a man.
Nguvu za kiume, nguvu za yeah, you are correct.
All right, strength of a man. All right.
So, the strength of the man. Aha, nije niseme sina nguvu za kiume?
So that I am not a strong man really.
Hapana.
No.
Mimi ni mwinjilisti.
Said, I'm an evangelist.
Mimi ni mchungaji.
I'm a pastor.
Nisimame niseme nimepona?
To stand and say I'm healed.
Kumbe tungekuwa rohoni, wachungaji ndio tungeongoza kushuhudia ili watu wajue kwamba Mungu anaponya.
So if you were in the spirit, the pastors fire. To say that the Lord is the healer,
Sisi tunaficha, tunawasha taa, tunaweka chini ya meza.
we are hiding the lamp.
Mungu anataka ukipona urudi.
God wants you to get healed, you come back.
Usiporudi, muujiza wako utapotea, mimba yako itapotea.
When you don't come back, your miracle disappears. Your miracle disappears.
Amina.
Amen.
Kale uliko kaona kadogo katapotea, utakaona tena.
The little thing you saw, it will disappear. You will know.
Ongeza sauti Jeff.
Miaka 5 iliyopita kama ni 5,
5 years ago,
tulikuwa tunafanyaga maombi every Saturday.
we were praying every Saturday.
Lakini siku hiyo sikuwezeka kwenda kwa maombi, nikaenda mpirani.
But after that, I went to other things.
Kipindi naenda kwenda kucheza soka,
When I was going to play mpira,
nikapata ACL injury, nikaumia kwenye goti.
I got a shock on my leg, my knee, sorry.
Kuna wengi ambao wanajua ACL injury, wanajua ziko familiar sana.
So many know what it means that.
Niliumwa vile, ilikuwa ni 2018.
That was in 2018.
Nikaenda hospitalini,
I went to the hospital.
wakaniweka kwenye waiting list ya surgery.
They put me in
List of session.
the schedule list.
Kipindi kile kipindi nilikuwa nasubiria kwa sababu line ni ndefu sana kusubiria public hospital.
It was a long list.
COVID ikafika na kuja.
Then COVID came.
COVID ilikuja, wakakuwa wanachukua zile surgeries nani serious, wala watu wako serious condition ndio walikuwa wanachukua wanapeleka kuwafanyia surgery.
COVID came, those in serious and emergency state being handled.
Na ilichukua muda sana.
It took so much time.
Kipindi waliniita niende nifanye surgery,
When they called me for the surgery,
ile mwezi nilikuwa natayarisha kwenda kufanya engagement yangu, kwenda kufanya
that very same month I was going to do exams.
lakini nikawa nilipigia simu nikamwambia haitawezekana mimi kuja mnifanyie surgery kwa sababu engagement yangu itakuwa siku chache, sitokuja.
My engagement is going to be in some days to come.
Wakaniambia okay.
And they told me, yes,
Wakasema tutakuweka tena kwa waiting list, utasubiria.
we'll put you in the wait list again.
Ikafika tena kipindi kingine wakaniita, ilikuwa ni 2022,
They called me in 2022.
ilikuwa ni November.
It was in November.
Wakanipigia wakaniambia niende wanifanyie surgery mwezi wa 12 kama tarehe 18 hivi.
They called me to go and attend the Upasuaji in that month.
Na 2023 mwezi wa kwanza kwa nilikuwa nafanya wedding yangu, ilikuwa ni mwezi wa kwanza mwaka 23 kwenda kufanya wedding yangu ilikuwa mwezi wa kwanza tariki 14 mwaka 2023.
23 January. The year last year, in January.
Na ilikuwa kama tu ni mwezi mmoja tofauti.
It was just 1 month difference.
Na mimi nikajiuliza kweli niende wanifanyie surgery, niende kwa wedding yangu na mabeki?
And yeah, I asked myself, can I go to my wedding with all staffs?
Nikawaambia haitawezekana mimi kuja mnifanyie surgery.
Said it can't work really for this season.
Wakaniambia kwa hiyo Vix ushakaa hapa for long waiting list tutakutoa.
They said, because you've been in the list for so long, we remove you.
Nasema hakuna jinsi, mnitoe basi.
I said, it's all right.
Wakaniambia tukikutoa utaanza process kumwanzo tena, kila kitu kumwanzo.
Said, if we remove your name, we'll start everything from the beginning.
Lakini mimi nashukuru, long story short,
And today, I thank God really.
jana hapa kipindi walisema kila mtu mwenye matatizo yake aje hapa mbele wamuombee.
Yesterday when they said anyone was an issue coming in front and being prayed on.
Kwanza kile kipindi nilikuwa nimeumia goti, niliumia goti, nilianza kutumia hii sana.
Before, when I had my knee with an issue, I was using the other one.
Sasa ni kipindi nilikuwa natumia hii nikaumiaga na ingine.
When I was using the other one, I also got
Nikaenda kwa hospital wakanipima, wakaniambia niko na tendon na ni tissue fulani wao mule ndani hapo kwa magoti hapo ya sasa kutanana kwa joints.
a fracture on the joint.
Wakaniambia ile maji ya pale, yani ile nayo goti nayo ilikuwa haina kazi.
I said the knee is not really working for the joints.
Lakini nashukuru Mungu, siku ya jana kipindi walisema kila mwenye matatizo yake aje hapa mbele.
But I thank God. Yesterday when they say whoever has an issue to come in front,
Na nilikuja hapa mbele, wakasema kila mtu ashike mahali anasikia kunauma.
they came in front, and whoever, and they were told to touch where you're feeling the pain.
Kusema ukweli, mimi kipindi waliniombea,
For sure, when I was prayed on,
nilifika nasikia magoti yangu inafika nakuwa vizuri.
I received the healing yesterday really.
Siku mbili tu baada ya jana,
2 days after yesterday.
hii goti ilikuwa inaniuma sana sana.
And this knee was in too much pain the days before.
Lakini nashukuru Mungu, jana
But I thank God to yesterday,
Mungu aliniona kwa watu wote tulikuwa hapa, Mungu akaniona mimi.
God saw me to yesterday.
Kweli nashukuru Mungu sana.
I really thank God too much.
Makofi na vigelegele.
Glorify God with claps. And
Jeff wakati anazungumza na mimi jana akasema wakati tunaomba
God spoke to me and said, when we were praying,
kuna kitu kilitoka kwenye mguu chop
his order came out from his leg.
kikakimbia na yeye akawa mzima.
He went out and he became free.
Ni Mungu ametenda.
It's God who has done.
Mpe Mungu tukufu, piga makofi na vigelegele.
Glorify God and clap for his glory.
Sogea hapa Jeff.
Come nearby to Jeff.
Baba Yesu, Tunze muujiza wa kaka huyu, kwa kuwa amerudi kwa utukufu, muujiza wake ukae, kazi za kichawi zishindwe katika jina la Yesu nimeomba, amen.
In Jesus' name we pray.
Next.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na mimi napenda kumshukuru Mungu
And for me, I be thankful to God
Weka mic vizuri bibi.
ananitendea.
for what He has done to me.
Msaidie mic vizuri. Mshikie mic, acha kushikia. Aha.
Mimi naikalaka na magonjwa ya mgongo na kiuno
I have sickness on my back and my waist, and also my chest.
na kifua. Naikala naenda kulala, unaya mimi nakuwa mtu mzima.
Also times I sleep, sometimes I feel it.
Nikaenda kulala, mwili yote niko naniuma sana.
When I went and slept, and I was feeling too much pain in the whole body.
Lakini jana hapa
But yesterday, when I came here,
tukakuya kuombea saa mtumishi alituita, tukakuya kusimama,
we were called and come in front as others come, and he prayed on us.
akatuombea. Nilisikia na napata nafuu.
I felt I'm feeling good.
Nikaenda kulala, nalala mzuri, najigeuza kila ngambo, nasikia mzuri,
And when I went and slept, I slept very well. And I was turning very well on my bed.
namtukuza Mungu.
And I glorify God really.
Mungu iko, anaweza yote.
God is alive. God is able.
Mungu akubariki baba.
God bless you so much, Minister. God use you and use you as He is you mightily.
Makofi na vigelegele.
Glorify God.
Sogea hapa. Mwambie ageuke hapa. Njoo nikuombee.
My time, I'm going to pray for you.
Njoo nikuombee. Bwana Yesu, asante kwa uzima ulioweka ndani ya mama huyu, asiweko shetani kumnyang'anya.
God, thank you.
Maumivu na mateso yawe historia kwake. Mrudishie ujana katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya, wana wa Mungu.
Hallelujah, church.
Bo, mimi namshukuru Mungu,
I thank God
kwangu niliona ni muujiza.
for He did a miracle to me.
Mchungaji Bishop alipomuita sema nimepona, yeye mwenyewe
The minister, when he called me and said, I'm healed,
ndio aliniambia nimepona,
he told me, you're healed.
nikajisikia huru.
And I felt I'm relieved.
Mimi magonjwa ambayo yalikuwa yananisumbua
The sickness that I was going through,
na mgongo,
my back,
sijui kama ni magonjwa gani niseme.
I don't know what kind of sickness is that.
Mgongo
My back
unakuwa unanisumbua sana muda mrefu.
has been an issue really to me for so long.
Mgongo
My back,
nikasema kama huyu kupona kwangu kwa huyu mgongo itakuwa ni muujiza.
and I said, when my back is healed, it will be really a huge miracle.
Ikawa tena ikaingia pressure.
And also pressure came in.
Pressure niko Ulaya, ikipimwa tu pressure, nikienda kwa mganga tu, mimi ni mtu wa hospitali tu.
When I'm here, I'm the hospital person really okay.
Hata niwe nakunywa vidonge.
Even if I take medicine,
Nikienda kupimwa sasa, daktari ananiita, ananiambiaga mpaka pressure yako iko mbali, maana yake iko mbaya zaidi.
when I go for checkup, they say my pressure is very not in a good state really.
Na yeye anakuwa ananiandikia vidonge na kunywaga kila siku vidonge vya pressure.
And I always drink and take medicine every day.
Nikienda kupimwa tu anasema hao kunywa vidonge, ananiambia wewe hukunywa vidonge.
When I go for checkup, they say, for sure you're not taking medicine.
Nikasema nakunywa, si unaniambia mimi nakunywa kidonge kimoja kimoja.
And I said, I'm taking medicine every day.
Kila siku nakunywa kidonge.
Every day I'm taking medicine.
Lakini aniona pressure yangu iko pale pale tena juu.
My life and my pressure is still the same and higher.
Ikatoka pressure, haikutoka pressure, ninaugua na pressure hivyo.
I always, always have pressure issue.
Kaja mwingine ugonjwa wa kisukari.
Came under sugar, diabetes.
Huu mwezi ulikuja sasa, nawaza miezi ulikuja ulianza mwezi wa 12 hapo.
Diabetes began in December here.
Nikasema sasa huyu najuaga huyu ndio naombaga kabisa huyu.
And I said, I know, I pray, but now here there's no any technical thing I can do.
Hapa sasa hakuna ufundi, umekufa sasa. Sasa mzee pastor wetu hapa mchungaji aliponiita asema wewe umepona.
And when the bishop prayed on me and said, you are healed,
Nikasema angalia jinsi Mungu anafanya
I said, see how God does it.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana
For sure, I thank God
kwa kupona magonjwa ambayo inaua watu kila, kila wakati.
for being healed of any disease.
Ukisikia mtu amekufa, maana yake amekufa na presha au kisukari au magonjwa ya.
When someone has passed on with maybe it's diabetes or pressure, it means I'm healed today from all those sicknesses.
Sasa inaonekana mimi napona kwa hiyo magonjwa. Namshukuru Mungu sana.
And I thank God.
Piga makofi kwa Yesu.
Glorify God by clapping for Him.
Niambie mzee wangu, umelala ukajipima.
You slept and you tested yourself.
Umelala ukajipima, ukalala bie.
Nililala salama kabisa.
Slept very well and very well.
Nililala salama, ndio maana nimesimama mbele yenu hapa.
I slept serenely very well.
Put your hands together for Jesus.
Pigie Yesu makofi.
Put your hands together for Jesus.
Pigie Yesu makofi.
Niliambia ndugu yangu mmoja hapa, asema hiyo mkutano imefanyika ajili yangu mimi.
Told wife, and that's the meeting is mine.
Maana yake huyu bishop ametoka Tanzania, amekuja hapa ni ajili yangu mimi.
Because Bishop has come from Tanzania because of me.
Bila kupata mchungaji ambaye Mungu amempaka mafuta kama yeye, nawaza singepona.
For the anointing he has, I will not be healed.
Mungu mbariki papa.
God bless you, Daddy.
Ubarikiwe pia. Acha nikwambie jamani, Yesu anaweza.
God is able.
Mzee ameteseka na mgongo, tansio, unaita tasio.
All right, pressure, pressure, yeah, that's it.
Hiyo hiyo. Tasio, lakini all of a sudden everything's all right.
All right. Lakini punde tu kila kitu imekuwa sawa.
Hakuna maji, hakuna mafuta, ni kwa jina la Mnazareti.
No water, there's no oil. It's by the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu tu. Nilimwambia jana fanya zoezi, nikamgusa baba, nikamkuta na zuba zuba.
I told him, do exercise, walk.
Wewe umepona.
I told him, hey, wake up, walk.
Tembea. Do something you could not do before.
Fanya kitu utafanya zamani.
Alipojaribu kufanya akasema, nikamwambia wewe ni mzima.
And when he tried doing it and said, you're okay.
Nenda nyumbani kwako.
Go home.
Angalia magonjwa yako.
Go and see the sickness.
Utakavyolala.
When you sleep, when you come and glorify God.
Alafu rudi umpe Mungu utukufu. Jamani, ni kwa jina la unayeumwa ambao umeketi hapo na nitazama ukiwa Africa, Australia ama UK, USA.
If it's the name of you who is seated there, wherever you are, US, wherever you are, Africa.
Ni kwa jina la na kuombea tena leo.
It's the name of, I pray and on you today.
Utaona Mungu anakufanyia jambo.
You see God doing wonderful in your life.
Nguvu zako za kiume zitarudi.
Your money will come back again.
Afya yako itarudi.
Your health will come back again.
Kifua chako kitapona.
Your chest will come again.
Vitu vinavyotembea vitaondoka.
Whatever is working will not.
Utapokea mtoto kwa jina la Yesu.
You receive children in Jesus' name.
Amen.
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 Huduma yako itainuliwa upya.
Your ministry will grow again.
Ule uchawi waliokuwekea tutaung'oa leo kwa jina la Yesu tu.
Any witchcraft put on you, we are going to remove it in Jesus' name.
Hatuhitaji kununua maji wala mafuta.
We don't need to buy water.
Tunaliitia jina la Yesu.
It's in the name of Jesus.
Tunaliitia jina la Yesu.
It's in the name of Jesus.
Sema amen.
Amen.
Amen. Kwa hiyo muda si mrefu nitakuombea.
Amen. So, time to come, we'll pray on you.
Kokote unaponiona, uko Melbourne maybe, uko Adelaide, uko Brisbane, uko Sydney, Bishop is coming.
Whenever you see me, in Melbourne here, if you're in Adelaide, you're in Brisbane, you're in Sydney, the bishop is on the way coming there.
Amina.
Amen.
Siji na furushi la chumvi, nakuja na jina la Yesu.
I'm not coming with salt or anything carrying, I'm coming with Jesus.
Siji na maji ya kuuza, nakuja na jina la Yesu.
I'm not coming with what to sell to you, I'm coming in Jesus' name.
Amina.
Amen.
Sina nilichobeba, ni mwepesi, nimebeba Yesu.
I'm not carrying anything, I'm carrying Jesus only.
Amina.
Amen.
Mnaoteseka kuhangaika na maji na mafuta, mtaibiwa bure.
If you're wondering for water and anointing oil, oh, things will be stolen from you.
Amina.
Amen.
Mnatakiwa mlijue jina la, ndio maana nahimiza uje na Biblia.
You must know the name of. Sometimes you come with the Bible.
Watu wanaohangaika na maji na chumvi hawanaga Biblia.
Those who are wondering with salt and water, hey, their bags, their water, they have no Bible.
Kwenye begi lao wana maji na chumvi. Hawana Biblia. Ndio maana wanakuja hapa hana chochote mkononi.
That's why they come here, they have nothing in their hands.
Anatarajia kuuziwa maji. Mimi siuzi maji.
They are waiting water and anointing will be sold on them.
Nina jina la Yesu.
I have the name of Jesus.
Mwambie jirani yako unaenda kupokea leo.
Tell your neighbor you're going to receive today.
Ndiyo mzee wangu, unayo furaha?
Are you happy?
Ninataka kuongeza kidogo.
I want to add something on top.
Ile ambayo naongeza,
What I want to add here,
nilikuwa nasikia Haya kuyasema,
I was feeling shame to mention it here.
watu watajiuliza koje.
People will be wondering, how?
Mimi niko na miaka sasa 10 niko hapa hivi Australia.
Has been here for 10 years now.
Nina tatizo ambayo hata niwaambie mtoto baba wa Mungu anaweza pata. Nilikuwa nataka niache tu niishi hivyo hivyo.
I tried to put it as a secret, but it's coming out now.
Mimi ni mtu huwa nikipata kazi
A person, when I get a job,
katika miaka yangu 10 hapa Australia,
in my 10 years in Australia,
sijatumika kazi nimalize mwaka bila kufukuzwa.
I've not worked anywhere for more than a year, and year.
Maana yake nikipata kazi nikifanya miezi mitatu, ndio miaka mitatu
I'm just, when I get a job, when I do 5 months and becomes like 5 years.
tena nafukuzwa.
Ngoja kidogo mkata hapa.
Pigiwa simu,
Then taken up,
bosi ananipigia simu, kesho usije kukazi.
the boss calls me and tells me I should not come to work.
Nasema nimefanya nini? Nasema usije kukazi tu, kazi yako ni
Say, what have you done? You don't come to work.
sio kazi moja tu
It's only just only one job.
ya miaka, tangia miaka 10 ndio maisha yangu hapa Australia.
For the 10 years here, that has been my life here in Australia.
Nilikuwa nataka niache hivi nifiche nikale hivyo hivyo.
I was saying to hide it and leave it.
Sasa nimeona siwezi ona haya mbele ya Yesu.
But I felt like I can't feel ashamed before Jesus.
Kama kuna mtumishi mbele yangu kama yeye baba hapa, nikakosa kusema,
And the minister is here, the anointed one. If I don't say this,
maana yake najizika mimi mwenyewe.
I'll be burying myself and others.
Sasa nikisema watu wataniona haya, watajisikia haya.
And when I say, how will people think of me?
Ndio nimeamua, roho inasema ongea, mtumishi wa Mungu yuko mbele yako, ongea.
And my heart has spoken it out. The minister is here.
Mungu anataka
Nikipata kazi ni miezi mitatu, ni nini
When I get a job, it's only 3 months. I Without any issue I do.
bila kosa. Sasa kupata ingine kazi sasa, mpaka nifanye mwaka, mpaka nifanye mwaka ni sina kazi, napata ingine.
Now to get another job, it becomes a big issue. Until an year, then I get another job.
Ukaja mama, nikatuma ujumbe mama moja kwenye gari.
I sent a message to a woman in Kigali.
Wewe mwenyewe upende wa Wanyarwanda Watusi.
You who know Rwandese,
Huyu mama ni Mtusi.
she's a Tutsi.
Nilimsikiaga mtu mmoja na msema.
I heard her somewhere.
Nikasema kutume hitaji yangu kule kwa yule mama Mtusi, na mimi hata akijua ni Mbembe hata nisaidia.
Send my prayer request to her. And they it's a baby.
Sema hapana, jaribu tu.
She will not help me.
Mbona mama aliniambia nataka niombewe Mungu, kwa baba niombee ili na mimi niwe katika watu ambao wanakuja Australia, ambao wanaweza acha watu ambao wako na maisha mazuri, na mimi niwe ndani ya hao watu wenye watakuwa na maisha mazuri.
I want to be prayed that I may faithful too. That I may live well in Australia and work and do well here too.
Watu waliniambia sema wewe hautapataka kazi, hautaendelea sababu maisha yako iko mahali kule imewekwa.
Say that someone has held your life captive somewhere there.
Maisha yako imewekwa mahali huko.
Your life has been held captive somewhere there.
Hivyo wewe hata kufa utaweza kufa hapo Ulaya au hata chochote kile.
But even you die in abroad, you not leave anything.
Basi nikakaa hivyo hivyo na nilikuwa nataka nitoke hapa bila kusema hivi.
And I live like that. And I felt like I should not leave here without saying this word.
Lakini naona Yesu kwa mbele yangu.
But I've seen Christ
Hallelujah.
Ni lazima niongee hii.
I have to speak because Christ is here.
Labda msaada unaweza patikana sahihi.
That God.
Amen. Sikiliza mzee wangu. Unaitwa nani?
Listen, Daddy.
Unaitwa nani?
What's your name?
Mimi naitwa Jean Shabani Mulilo.
His name is Jean Shabani Mulilo.
Jean Shabani, nisikilize. Achana maneno ya mambo ya Kitusi huko Rwanda.
Listen. Leave what the Tutsi Rwanda said on you.
Sikiliza maneno ya Mungu hapa.
Listen the word of God here.
Leo unatoka kwenye jeneza.
Today you are out of
Na kuombea hapa kwa jina la Yesu.
I pray in Jesus' name.
Katafute kazi.
Look for a job.
Utapata kazi 3 au 4.
You'll get a job, 3 or 4.
Na utakaa hapo kwa miaka.
And you'll be there for years.
Yale yote uliyoyakosa kwa miaka 10 unapewa leo.
Whatever you lack in 10 years, you're going to receive it today.
Sema amen.
Say amen.
Bwana Yesu, asante kwa kumtoa baba huyu kwenye vifungo, na sasa unampa kazi achague permanent katika jina la Yesu. Toka. Toka kwenye kaburi. Toka kwenye jeneza. Toka kwenye vifungo. Pokea muujiza.
Receive.
You are free.
Amen, amen.
Amen.
Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele.
Tumpepee Yesu.
Glorify God.
Tumpepee Yesu.
We serve the Lord.
Tumpepee Yesu.
Glorify Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Vizuri. Wako wengine wamepona na wajua waliniambia jana, lakini bado wana aibu.
There are others who received healing, but they're feeling shy.
Shauri yenu, mimi nimewapa nafasi. Mzee Bola amefunguka moja kwa moja.
The chance is there and he has spoken He is going out healed with all miracles.
Huyu anaondoka nyumbani kwa Bwana leo akiwa na miujiza tele. Wewe ulioona aibu utabaki na aibu yako.
You felt the shame, remain in the shame.
Lakini yeye ambaye amejitokeza, na nafasi ndio hii hapa, hautapata nafasi tena.
But who has come? The chance is here, there's no other chance.
Nilikwenda
I went to UK.
Uingereza, UK. Aha. Sasa nikawa wamekuja watu kwenye maombi.
And there came people for prayers.
Wakawa wengine wakachelewa.
And others came later.
Wana sita sita.
They were feeling a bit shame of coming.
Amina. Wana sita sita kuja.
Amen. And they were like,
Nitoke nisitoke.
they were thinking, should I come or not?
Wakati nimetoka kule Bolton nikaenda Manchester Ashton,
When I moved from Bolton, I went to Manchester.
wale wanapiga simu, baba, tumekuja hapa Bolton.
They were calling. Pastor, we have come here in Bolton.
Nikamwambia mimi hapo sipo, niko Manchester, tunakuja.
I said, I'm no longer there. I've moved to Manchester. We are coming.
Wakati wanakuja, mimi nilikuwa nakwenda Lincoln, wakakuta pale hatupo.
And when they came, and I was going to Lincoln, and they saw there's no one there.
Wanasema tumepoteza muujiza, tulikuwa tunamuuliza Bwana, huyu ni mtumishi wa Mungu au sio?
So you have lost our miracle. We are waiting for the Lord. The minister is here or is not.
Mungu akachelewa kutujibu.
And God delayed to answer us.
Ametujibu baada ya kuwa mtumishi umeondoka kwamba ni mtumishi wa Mungu.
They have answered us when you're already gone at your minister.
Wamechelewa.
And they are late.
Mungu gani huyu?
Which God is this?
Anajibu, wamebaki na magonjwa yao, wanamuuliza Mungu, huyu ni mtumishi halali au sio?
They are remaining their sicknesses. Asking, which minister is this?
Usisubiri ndoto, ijue Biblia.
Don't wait for a dream. Know the word.
Amina.
Amen.
Ukijua sheria za Australia
When you know the laws of Australia, you are set free.
unakuwa huru. Amina.
Amen.
Lakini kama unangoja kujua sheria kwa ndoto za Australia,
But if you are waiting to know the laws of this country in the dreams, God will tell you, you will be in the jail, remain in the jail.
Mungu akwambie utaishia gerezani. Unatakiwa kuijua sheria, uisome sheria.
You have to know the law, to read the law.
Amina.
Amen.
Leo watu wanakaa kwenye ndoto, Mungu aniambie, Mungu aniambie, utachelewa.
People are remaining in the dream, God, talk to me. You will get late.
Mungu anataka uifahamu kweli, kweli ikuweke huru.
God wants you to know the truth for it to set you free.
Kaa kwenye neno, jifunze Biblia, ijue kweli.
Remain in the word. Learn from the word. Know the truth.
Utajua manabii wa uongo, utajua manabii wa kweli.
You know the true prophets. You know the false prophets.
Biblia inasema katika Malaki kwamba mtakuja kupambanua kati ya wamtumikia Mungu na wasiomtumikia
The Bible says in Malachi, you come and distinguish who are serving God and those who are not.
kwa kuijua kweli.
By knowing the truth.
Leo watu hawahitaji kuwa na Biblia,
You don't need to have the Bible, some say.
wanataka watabiliwe.
They want to hear prophecy.
Amina, watabiliwe.
They want to hear the prophecy.
Utachelewa, utaendelea kuteseka, miaka itapita, utabaki dhaifu.
You will get late. You will remain in your troubles. The years will pass. You will remain weak.
Utasikia watu wanaokuambia wewe umefungwa,
You hear people say you have been held captive.
uko kwenye shimo.
You are in a pit.
Lisikie neno litakwambia habari njema kwamba Yesu alikufa ili wewe ufufuke.
Hear the word and it will set you free. Not Christ died for you to become alive.
Yesu alipigwa msalabani ili wewe upone.
He was tortured on the cross because of you to get healing.
Amen.
Amen.
Kwa kulisikia neno, ukingoja ndoto, watakwambia umefungwa somewhere.
When you hear the word, when you wait for the dream, you'll be hold somewhere.
Amina.
Amen.
Na utabaki unaamini maneno ya huyo Mnyarwanda,
And you remain believing the words of that Rwandese, by that doctor said, the words of that uncle, the words of that auntie who said you will never give birth, you will never be married, you will never proceed and refuse those words.
maneno ya huyo daktari, maneno ya huyo mjomba, maneno ya huyo shangazi yako aliyesema wewe hutazaa, hutaolewa, hutafanikiwa. Kataa habari hizo, kataa habari hizo.
Refuse those words.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Lisikie neno la Bwana leo,
Hear the word of God today.
Amen.
lisikie neno la Bwana leo, utaijua kweli na kweli itakuweka huru.
Hear the word of God today. You know the truth and it will set you free.
Mwenye masikio
Those who have ears may they hear.
Asikie.
asikie.